Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kama ilivyo kawaida ambavyo siku zote watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi zaidi kuhusiana na watu ambao wanafanya poa kabisa katika gemu ya muziki. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz Simba pamoja na ALIKIBA. E bwana, naweza nikasema kwamba inawezekana kwamba wawili hao hawana bifu kama ambavyo watu hudhani. Na siku zote hata hizi masuala ya timu moja kwa moja walianzisha mashabiki ambao waliamini kabisa kwamba wawili hao kuna kitu ambacho kinaendelea, huenda ni kutokana na kazi ambazo walikuwa wakizifanya. Kwa hivyo ikawa ni rahisi zaidi kwa mashabiki wao kuweka utofauti baina ya Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA. Lakini mimi naweza nikasema swala pia la timu limekuwa likifanya mziki wetu uzidi kwenda mbele zaidi, ili hali kwamba kila kitu kinakwenda poa na watu wanaendelea kutengeneza hits kila kukicha. Siku moja naweza nikasema Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia swala zima la ALIKIBA na kusema kwamba hana bifu yoyote ile na msanii mwenzake huyo ALIKIBA, lakini mwisho wa siku ALIKIBA alipokuja kupata nafasi ya yeye kuweza kuzungumza au kuzungumzia swala ambalo amelizungumzia nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Simba, alisema kwamba unaniibia penseli na pia unajaribu kunisaidia kutafuta. Achana na hizo habari, na mwanaume huwa anaongea mara moja, ukiendelea nitakuja kuweka kila kitu hadharani. Bwana, hiyo kauli naweza nikasema ilikuja kuzua utata mkubwa zaidi, lakini mwisho wa siku kila kitu kilikuja kwenda sawa, kwa sababu nyakati nyingine Diamond Platnumz amekuwa ni mkimya zaidi, hapendi kujibishana pale vitu ambavyo vinaendelea, yeye anaamini katika kazi. Bwana, kuna mtu mmoja anafahamika kwa jina la Sumali, yeye amesema kwamba ataleta sasa ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz kwa pamoja ili waweze kutengeneza hits ambayo anaamini kabisa kwamba itakuja kuleta mageuzi, pia vile vile itakuja kuonesha kwamba wawili hao hakuna tofauti yoyote ile ambayo inaendelea baina yao. Kiukweli mimi naweza nikasema linaweza likawa ni jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu zaidi kuliko kitu chochote kile, kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunaamini leo hii ALIKIBA ana mashabiki ambao wenyewe wanamsapoti yeye kama yeye, na pia vile vile kuna mashabiki ambao wanamsapoti Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz. Na kukumbusha unakupa mfano, katika La Liga kulikuwa kuna wachezaji wawili ambaye ni Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo, ambapo Cristiano alikuwa akichezea klabu ya Real Madrid kabla ya kutimkia kwenda huko Juventus. Pia vile vile Lionel Messi yeye akichezea timu ya Barcelona. Wawili hao kutokana na jitihada ambazo walikuwa wakionyesha uwanjani, basi ilitosha wawili hao kuonekana kwamba wana bifu fulani hivi au walitengeneza timu ambazo kulikuwa na timu Messi pamoja na timu Cristiano Ronaldo. Kwa hivyo naweza nikasema hicho kitu kiliweza kufanya kwamba wawili hao kuweza kuweka juhudi kubwa zaidi ili wasiweze kuwaangusha mashabiki wao ambao wanaikubali kazi ambao wanaifanya. Mwisho wa siku naweza nikasema hata kwenye swala zima la muziki, Diamond Platnumz na ALIKIBA wameendelea kufanya hivyo hivyo, licha ya kwamba nyakati nyingine bifu ambazo wamekuwa wakizitengeneza mashabiki zimekuwa zinaweza zikawapoteza wasanii, kuonekana kabisa kwamba msanii anaweza akajiona kwamba kwa sasa yupo katika level nyingine kabisa ya muziki, ili hali wapo watu ambao wana uwezo zaidi yake na hivyo basi kuweza kupotea. Mjaribu kufikiri kwamba endapo Diamond Platnumz angekuwa ni mtu wa kulewa sifa, leo hii angeweza kupotea kabisa katika game ya muziki, lakini kutokana na jitihada na juhudi ambazo anaamini kabisa kwamba mashabiki wanaamua kwenda na mimi, basi na mimi sipaswi kuwaangusha au kuwafanya wanungunike na kujutia kwa nini walikuwa upande wangu au kwa nini waliamua kushabikia muziki ambao naufanya. Kwa hivyo hicho kitu pekee ndicho ambacho kimekuwa kikifanya Diamond Platnumz aendelee kubaki juu kutokana na teams ambazo wamekuwa wakiwekeana au mashabiki wakiamini kabisa kwamba kuna team Diamond, pia vile vile kuna team ALIKIBA katika swala zima la muziki, ili hali wenyewe wanakataa na kusema kwamba haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu unapofanya hivyo amini kabisa kwamba unakuwa unaweka matabaka makubwa zaidi. Lakini Somali yeye amesema kwamba hakuna bifu yoyote ambayo inaendelea baina ya wasanii hao, lakini anaamini kwamba anaweza akapambana ili aweze kuwakutanisha wawili hao na waweze kutengeneza hits ambayo kiukweli itapokelewa vizuri kabisa. Tunatambua ushawishi wao katika jamii ni mkubwa. Leo hii kuna kitu ambacho kinafahamika kama Samakiba, ambapo ni Samatta pamoja na ALIKIBA. Kwa hivyo unaweza ukagundua ubunifu unazidi kuendelea. Pia vile vile Diamond Platnumz ni moja ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kabisa katika jamii kutokana na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Mimi naamini endapo watakutana watu hao, basi amini kabisa kwamba kuna kitu ambacho watakwenda kukitengeneza na itakuwa ni bonge moja la hits. Nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Suma Lee? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV na utaendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Baki nasi, asante sana.